Lakini naona nyinyi mko sawa leo, hakuna mtu ako na njaa, mmeshiba. Na tulisema huko juzi kwa kanisa, watu watashangaa sana. Watu wewe na wewe Mkamba nyamaza, wewe watu walikuroga kwenyu. Ile kitu iko hivi. Pole sana nani? Ile kitu iko ni watu wajipange. Hii 2027 inakuja. Siasa zishaanza already. Na tumeona William amesema watashangaza wengi. Na kushangaza wengi ni kumaanisha yeye amejipa, na kama atashindwa kwao ni nyumbani hapa, ako Sugoi na ako na nyumba ingine Karen. Atakaa hapo akiangalia angalia mahali, akisikia amechoka ateremka wapi? Eldoret huko Sugoi. So mwenye anakuja akiwa amejipanga namna gani? Tunategemea Kalonzo, tunategemea Matiang'i, tunategemea Motata na watu wengine hapo kadhaa kadhaa, akina ule alikuwa speaker ule. Hao ndio tunategemea. Wao wako namna gani? Angalia back ile hapo chini mahali iko. Hata akikuja atasaidia namna gani? Kalonzo amekuwa vice president Ukambani. Tunalia maji, tunalia maji, hata sasa tunalia maji. Mimi nataka tuongee ukweli na wazi wazi kina Gomanga.
Acha sema kweli, anasema kweli.
Eh? So ile kitu iko ni hao wa viongozi wanakuja, wanatusaidia namna gani? Hatukatai tunasema Ruto ni mbaya, ni sawa ni mbaya. Mwenye anakuja Matiang'i, sasa hivi wanasema Matiang'i, Matiang'i. Matiang'i community ya Wakisii peke yake, Matiang'i amewafanyia nini?
Ndo nimeweka kompyuta ya ofisi ndio ilikuwa inanisumbua kiasi, but imerespond.
Amewasaidia nini? Sasa hii tusiangalie hii kuendesha hii nchi basi juzi amesema hata saa hii ukipewa hizi vichwa, saa hii mwenye anapewa hapa president, saa hii mniambie ongoza. Sikia ni sawa, tulia. Hata MC yako ile pesa anatengewa ya ward yake. So ile kitu iko ni tuangalie huyo mtu anakuja kufanyia wananchi nini. Mimi siwezi sema Kalonzo Kalonzo na sioni kuongoza hizi vichwa, kila mtu ako na maoni yake tofauti. Na Kenya ile kitu nimesha notice, tunapenda siasa. Na siasa wa Kenya bila siasa hawezi kaa. So ile kitu iko ni piga siasa zako, ukiona chakula mali iko, usiseme ati sikuli hiyo ni ya president. Mimi ukiona imekulemea niite, nitakula. Mimi kama Kalonzo ametufanya tukae nje kwa baridi. Amesema oh, mimi siwezi ungana na Ruto. Oh, siwezi fanya nini. Raila akakaa hivi akaona Kalonzo. Akaona Kalonzo amekaa hivi hivi, Raila akachomoka akaingia. Watu ya Raila wameshiba ama hawajashiba? Ni sawa, kamera inaona. Watu ya Raila wameshiba, sisi tumebaki njaa. Unaona? So ile kitu iko, serikali ikichukua mahali inachukua. Hata hapa Jibaji saa hii, hata hapa Jibaji tukiangalia ile wale watu wenye wako hapa wanafaidika na hii serikali ni wengi kwa saa hii. Hizi ile mbunge yenye nilikuwa najua inaweza simama hivi na itoe phrase iseme sisi hatutaki hiyo maneno. Juu kama speaker hapa saa zingine ama president ama nani, unaona anazunguka anaambiwa hey, ambia hao watu serikali inapanga maneno namna hii namna hii namna hii, shika hii mchumbi yako. Utazuia speaker asikule? Juu anazuia maneno. Waje mtu akibahatika mahali chakula iko, wache akule. Na kama sawa namna gani? Siko namna hiyo. Tusiseme usizuie mtu juu utakaa opposition. Sisi tumekaa opposition huko Ukambani. Saa hii tuko opposition. Na mwenye alikuwa anatuambia tukae ngumu, yeye ako ndani. Sasa unaona iko tuko kwa mataabu na tuko kwa tatizo. So hao watu wanakuja. Mimi naomba hivi. Kwa ile mbunge tu walitengeneza. Labda waeke miaka 5 wakati wa zero president akimaliza miaka 5 aondoke. Lakini hata hii ya kusema saa hii huyu jamaa mnafikiria ile pesa atakuwa nayo ni ngapi? Hata hii Mount Kenya anasema ati oh, sisi hatuwezi pangwa. I swear. Hata huyu akina Ndindi Nyoro anasema sisi utawaona wakiwa wanafuata huyu William Ruto. Na William Ruto ameanza kuona hao wazee. Unajua wazee saa hii hawana wafuasi wengi ati huyu ati kujeni. Hao vijana kuna vile wakikuja hapa, kama huyu ndugu yangu akiamua kupanga vijana hapa, anaweza panga flopa. So huyu William mimi najua atarudi mara ya 5. Na atarudi na kivua, arudi kivua, arudi kwa uzuri, yeye hataki kujua. Hiyo nawaambia ukweli. Kama ni Matiang'i, kama ni Kalonzo, akina Mutata, hiyo nawaambia ukweli ile iko. Mimi nimeacha kukampeni hata wewe nikisema oh, nitapigia MCA, hiyo ni sawa, hapo tutapangana na MCA. Lakini ya president nataka kuambia speaker, wewe kama unang'ania ya MP iko sawa huko kwenyu, lakini kama ni ya president ngoja 2032 hapo ndio itakuwa kwa fresh kidogo. Lakini kwa saa hii speaker, mimi nawaambia ukweli, wacha tuongeeni ukweli.
Poa sana.
Wacha niwaambie ukweli. Mimi sioni vile mtu atoa president na yeye ndiye anapanga IEBC analipwa na nani?
Hapa wanachanguana hivi, ati wanachunguzana hivi, tunatafuta. Wanalipwa na pesa ya wananchi. Analipwa na pesa ya Kenya. Na president akiongea commander, wacha spika nimalizie. Unanipea time. Oh. Nasema hivi, hao maspika hata akuwa polisi, akuwe nani, president yako pale anapanga hao watu. Mimi nakwambia, huyu Masai, wacha nimuelezee, huyu Masai anasema anapinga serikali huyu. Nimekuona huko na rungu, ni sawa, waje ikue. Unajua nyinyi wasomi ndiye mnatusumbua kwanza, wacha niseme kama sisi. Hao wasomi wanatuambia wamesoma na watusaidii. Kama mmesoma, si mtusaidie basi, mwambie Ruto ondoka, sisi ndiye tumesoma. Sisi tumesoma ama namna gani jameni? Kwa sababu we are equal. Ama namna gani? Kwa sababu mimi sijasoma, basi wewe umesoma Masai. Unataka utusaidie namna gani?